Ebane, mziki wa Tanzania unaendelea kukua kimataifa na ndani kiujumla. Wasanii wetu wanaendelea kufanya kazi kwa weledi na wanaendelea kufanya kazi kwa wingi sana. Kila msanii sasa hivi hajapoa, kila msanii anatoa ngoma back to back. Yaani kiujumla Tanzania sasa hivi kwenye swala la music naona watu wanajituma sana na wanafanya kazi sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mziki wetu unafika mbali. Ebane, Love imetoka kwa msanii Harmonize na kundi ambalo linajumlisha wasanii wawili ambaye ni Mu Mabantu na Twaha Mabantu ambao wanajikuta jina lao kwa pamoja linaitwa Mabantu. Ebana, wasanii hawa wamekutana studio na kuna picha ambazo zina trend sana za msanii Harmonize akionekana akiwa na wasanii hao wawili hao ambao wanajumuisha kundi la Mabantu ambao ni Twaha na Mu, ambao sasa hivi mpaka dakika hii kuna picha ambazo zina trend sana zikiwaonyesha wakiwa na msanii CEO wa lebo ya Konde Gang for Everybody. Ebane, huenda kuna jambo ambalo linakuja la ngoma kati ya Harmonize na Mabantu. Hilo limethibitishwa na Harmonize ameposti picha hizo kwenye akaunti yake. Pia Mabantu kama Mabantu nao pia wameposti picha hizo na caption tofauti tofauti. Haikuachiwa hapo, pia alionekana Harmonize akiwa na Mabantu pamoja na producer ambaye ana produce nyimbo nyingi sana za hawa wasanii ambao ni Mabantu ambaye anaitwa Gachi B. Gachi B pia naye kwenye mtandao wake Instagram naye ametujuza au ameposti picha akiwa na mjumuisho wa wasanii hao Harmonize, Mu, sawa bwana na Twaha, ikiwa mjumuisho wa Mabantu na Harmonize ambaye ni CEO wa lebo ya Konde Gang. Ameposti pia na yeye kutujulisha kwamba kuna jambo liko jikoni linapikwa. Kwa hiyo amewasihi mashabiki wa pande zote mbili kwamba subirieni, watu wako jikoni wanataka kuwaletea muziki mzuri. Harmonize anataka kuwapa kitu roho inayopenda. Harmonize haachi kitu, kama unavyomjua Harmonize, popote anakaa, biti yote anapita nayo. Tutegemee mziki mzuri kutoka kwa wasanii wetu ambaye ni Harmonize na Mabantu. Ebane, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.